Hayo basi tuangazie mashindano ya vyuo vya walimu. Ni kwamba Bonde la Ufa limezidi kufanya vizuri kwenye mashindano ya mbio za kitaifa kwa vyuo vya walimu yanayoendelea ugani Masinde Muliro katika kaunti ya Bungoma. Mashindano haya yanatarajiwa kufikia kikomo bila shaka hii leo.
I feel great for winning this 4x100 meters men relay. The secret behind winning here, number one, training must be taken serious. Then you also work on baton exchange, then things will be fine. But we are very, very happy. What we trained for, we have implemented it, and we are now crowned the champions of the 2025.
Na nafurahia sana tumeweza kuchukua position 2 in 4x1 relay, na lengo yetu ni kushukuru, ni kufika mbali haswa kwa CBC kuwa implemented in Kenya and ili tuweze kufunza the young generation kuhusu ya athletics and other games.
I'm Beryl Rehema from Western Region, Bondo Teachers Training College, na tumewin relay, tumekuwa position 1 4 by 100 meters. Chenye nimelearn ni eti you can win kama mna work together as a team and effort na zoezi tu na Mungu tu siku zote.
Tumekuja huku kusherehekea wakimbiaji wetu, tumefurahia. Ukiniona nikishika hii kitu mambo iko pam pam. Nikifika pale field nifunze wanafunzi. Unajua wanafunzi wote wako diverse, kila mtu ako na talanta yake. So nikipata mwanafunzi ako talented kwa komoti kama mimi, nitaimaanisha kuwa amelainika, ameingia kwa hiyo njia sambamba. CBC mambo tunaizingatia talanta ya mtoto, wala si chenye walimu tunaijua. Tunaisupport wanafunzi kuijifunza na kulearn chenye wanajua na si chenye tunajua kama walimu.
Haya basi, tutakuwa na kujuza kuhusiana na mashindano hayo, nani atakuwa naibuka kidedea, yakiwa makala ya pili yanaendelea kule kaunti ya Bungoma. Tuangazie soka, ni kwamba klabu inayoshiriki ligi ya daraja la pili nchini NSL APS Bomet imeweza kupigwa jeki kwa ufadhili wa shilingi milioni